Alhamdulillah, mimi nasaha yangu leo fupi nitakutoa. Allah Subhanahu katika sura Nisa anasema walladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhim falyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida. Allah ametoa mfano mtu yuko kitandani, anaaga dunia na ameacha watoto, anaacha watoto wake wote wadogo. Allah Subhanahu, huyu jamaa ana wasiwasi sana, mimi kama nakufa hapa watoto wangu wadogo nani atamsaidia, nani atampa kitu? Na yeye maskini. Sasa Mungu ameomba yani ushahidi mbili au collection mbili afanye. Connection ya kwanza, maneno yake au maneno yamenyoka na amche Mungu. Ushamcha Mungu wewe duniani uko hai, uko mtu wa mwema, maneno yako umenyoka, unaongea na watu vizuri. Allah amechukua wewe, baada ya wewe kufa watoto wako hawezi kuteseka. Walladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhim falyattaqullah, waamche Mungu, waliyaqulu qawlan sadida. Ile connection aya ambayo tumesoma kule Sura Al-Kahf, wa kana abuhuma salihan ama aljidaru fakana lighulamain yatimain fi almadina kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan.
Ndio.
Sasa Al-Khidr na Musa alayhim salam wamefanya kazi yote hivi kujenga ukuta bila ujira, na watu wa kijiji ile hawajamkaribisha. Simeelewa vizuri, hajamkaribisha. Sasa lakini umefanya hivi pamoja asikia njaa, hajamkaribisha mtu mpaka Musa ameshangaa, lau shita latakhadta alayhi ajra, tupate ujira tupate chakula, mbona unafanya kazi ambayo sisi wenyewe njaa na watu hawajakirimu, hawastahiki sisi tumpe tumfanyie tujengee yote.
Ndio. Tuwajengee chochote.
Lakini angalia Allah sasa, wakana abuhuma salih, na watoto hao walikuwa hawajui yuko hapa yani hazina ya baba yao. Allah amemtoa Musa al-Khidr mbali ili kumsaidia hawa watoto. Sasa kisa yote inazunguka wakana abuhuma salihan.
Sawa sawa.
Katika Qur'ani Sheikh Abubakar nitakutoa haraka haraka kaida Qur'ani, mji, kijiji na mji inaweka difference. Huwezi kuona katika Qur'ani Allah ameangamiza au ameangamia au ameangamiza mji, lakini unaona Allah anaangamiza kijiji.
Kijiji kale ndio.
Hata kijiji kama iko kubwa sana, lakini watu wake wamekubaliana kitu moja wote, wamekubaliana wote kwa uchafu fulani au kufru fulani, pamoja hata mji kama Dar es Salaam, lakini watu Dar es Salaam yote wamekubaliana wote kumaasi Mungu, wameshikana mkono wote kwa ajili ya kumaasi Mungu. Allah ameita kijiji Dar es Salaam.
Anaidogesha.
Lakini katika Qur'ani Mungu anasema idha arada rabbuka an idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha wama kana rabbuka muhlikul qura. Allah hawezi kuangamiza kijiji, inaita kijiji. Lakini ajabu ya Qur'ani, Sheikh Abubakar hapa hapo kwa kisa moja au mbili, kala ile mji mara anaita kijiji, mara anaita mji.
Ndio.
Surah Yasin, wadhal mathalan ashab alqarya jaahum almursalin.
Ndio.
Surah Yasin, Mtume Muhammad mpiga mfano hawa watu wa kijiji, kaita kijiji.
Ndio.
Hao kijiji, kwa nini Mungu ameita kijiji? Wamemkadhibu, wamekataa dini ya Allah. Mpaka Mungu ametuma mtume kwanza, fa'aznahu ya pili, fa'aznahu bithalith, mpaka watatu wamekataa, kaita kijiji.
Mtumi tu wote wanakataa.
Lakini hapo hapo katika mwisho wa kisa, wakati kaja katika kijiji mtu mmoja kasilimu, kamita Madina, wajaa min aqsa madinati rajulun yas'a, abadika Madina, qala ya qawmi ittabi'u al-mursalin.
Sawa sawa.
Na katika sura Kahf hivi, wakati kule anataja ametaja sura Kahf qarya qarya fa abau an yudayyifuhuma, sio hivi, kaita qarya katika Kahf.
Yeah.
Lakini wakati Khidr anatafsiri aya, na katika qarya hii imepatikana kaja vijana wawili wa yatima wacha Mungu, babao kwa mcha Mungu na wao mcha Mungu, hajamita kijiji. Ama aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fi madina, lakini kule akataja qarya wakati watu wamekataa kumkaribisha watu.
Kare.
Sasa mimi maksudi yangu nimeleta hii story hiyo Tukiwa watu Tanzania tumgope Mungu, usikubaliana wote sisi kitu maasi Mungu, Tanzania itakuwa kitu kidogo na Allah ataangamiza.
Muasi.
Kuangamia umma hii hawezi kuja Sheikh Abubakar kama Allah ameangamiza umma ya kabla yetu. Mtume Muhammad kwamba Mungu umma hii asiangamize maangamizi ambayo ummati kabla yetu, lakini itakuja maangamizi kwenye sehemu nyingine, ugonjwa ambayo haina dawa, kila kitu biashara yake inapanda, nyumba watu hawaelewani, shamba nini, kila kitu, matunda haina baraka tena, mvua inapungua sana.
Ndio.
Ni hii itakuja na watu wenyewe inakuja mahasidi wanahusudiana,